Habari ambazo tumezipokea muda huu kutokea kule Mashariki ya Kati ni kwamba helikopta iliyokuwa imembeba Rais wa Iran Ebrahim Raisi imekabiliwa na kutua kwa shida, kwa mujibu wa televisheni ya serikali iliripoti, huku maafisa wakisema shughuli za msako zinaendelea lakini zinatatizwa na hali mbaya ya hewa. Vyombo vya habari vya serikali ya Iran vilisema tukio hilo lilitokea siku ya Jumapili karibu na Jolfa katika jimbo la Azerbaijan Mashariki mwa Iran. Shirika la habari la Fars liliwataka wa Iran kumwombea rais na TV ya serikali ilibeba maombi kwa ajili ya usalama wake. Rais alikuwa akirejea kutoka katika ziara yake katika nchi jirani ya Azerbaijan ambako alikuwa amesafiri kuzindua bwawa pamoja na rais wa nchi hiyo Ilham Aliyev. Vyombo vya habari vilivyounganishwa na serikali vilisema kuwa helikopta tatu zilikuwa kwenye msafara wa rais wa Iran, ambapo helikopta mbili ziliweza kurudi salama. Waziri wa mambo ya nje ya Iran Hossein Amir Abdollahian, gavana wa Azerbaijan Mashariki Malek Rahmat na Ayatollah Mohamed Ali Ale Hashim ambaye ni mwakilishi wa kiongozi mkuu wa Iran katika jimbo hilo walikuwa katika helikopta sawa na rais, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali viliripoti. Naye waziri wa nishati Ali Akbar Mehrabian na waziri wa nyumba na uchukuzi Merdadi walikuwa kwenye helikopta zingine ambazo ziliweza kurejea salama. Watu ambao walikuwa na rais ndani ya helikopta walifanikiwa kupiga simu ya dharura kulingana na shirika la habari la Tasnim. Shirika la habari la Tasnim liliripoti kwamba simu hiyo iliongeza matumaini kwamba tukio hilo linaweza kuhitimishwa bila vifo. Bado haijajulikana ni nini hasa kilichosababisha kutua kwa shida au ikiwa kuna abiria yeyote katika helikopta hiyo amejeruhiwa. Waziri wa mambo ya ndani ya Iran Ahmed Vahidi aliiambia runinga ya serikali kwamba vikundi mbalimbali vya uokoaji vinajaribu kufika eneo la tukio, lakini huenda ikachukua muda kutokana na ukungu pamoja na hali mbaya ya hewa. Vahidi alithibitisha kuwa mawasiliano ya redio yalifanywa na helikopta, lakini hakutoa maelezo zaidi na alisema kwamba njia za mawasiliano zimekatwa. Tovuti ya habari ya serikali ya IRNA ilisema kuwa helikopta ya rais imeaminika kuanguka katika eneo tengefu la Dizmar, eneo lenye misitu na milima. Hakuna uthibitisho wa aina gani ya helikopta ambayo rais na timu yake walikuwa wamepanda. Iran inaendesha aina mbalimbali za helikopta, lakini miongo kadhaa ya vikwazo imefanya kuwa ngumu kununua ndege mpya. Nyingi za ndege za kijeshi zinazohudumu kwa sasa nchini Iran ni ndege ambazo ni za kabla ya mapinduzi ya mwaka 1979 nchini humo. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube chaneli hii ili tuendelee kukupasha zaidi kile ambacho kinajiri huko Mashariki ya Kati.